Sio kila dalili unayoihisi ni dalili ya tezi dume. Kuna dalili zingine si dalili ya tezi dume, kwa sababu kama kutoka mara kwa mara usiku kwenda kujisaidia haja ndogo, si dalili ya tezi dume peke yake. Hata sukari pia huwa ina tabia kama hiyo. Lakini pia hata infection katika upande wa figo na kibofu cha mkojo huwa ina kawaida kama hiyo. Sasa ni lazima kwanza upime ili uweze kufahamu, je, ni kweli una tezi dume ama una changamoto nyingine, ama una changamoto ya sukari, ama una infection katika upande wa figo, ama una infection katika upande wa kibofu cha mkojo. Kwa sababu mtu anaweza kupigia simu akwambia ana dalili kama hizo ulizoelezea dokta, sasa nahisi ni tezi dume. Ukimuuliza una umri gani, anakuambia na miaka 28 na miaka 35. Kumbuka kwamba tezi dume huwa inawapata wanaume kuanzia wenye umri wa miaka 42 mpaka miaka 70 na kuendelea. Sasa kama umri wako haujafikisha miaka 40 na unahisi dalili kama hizo, hebu kwanza kapime vitu vingine kwanza. Kapime sukari, kapime masuala ya figo, pima njia ya haja ndogo yani UTI, na maradhi ambukizi ya zinaa. Wakati mwingine huwa anaweza kuleta dalili kama hizo ya maumivu katika kibofu cha mkojo wakati wa kujisaidia. Kuna wakati unaweza kujisaidia mkojo ukaanza kutoka njia mbili. Hizo pia nazo ni infection katika magonjwa ya zinaa huwa anasababisha kitu kama hicho. Sasa si kila dalili ambayo inayohisi basi inaweza ikawa ni tezi dume. Hapana. Tezi dume ina dalili zake kuu ambazo huwa nazielezea kila siku, dalili kuu hizi za tezi dume. Na endapo kama utazihisi zote ama katika zile dalili 7 za tezi dume zikipatikana dalili 4, halafu angalia na umri wako pia, kuanzia umri wa miaka 45, miaka 40 mpaka kuendelea, basi kweli unaweza kujihisi kwamba una tezi dume. Lakini kama ukiwa chini ya umri wa miaka 40, basi wewe huna tezi dume, una infection tu katika njia ya mkojo ama una maradhi ambukizi ya zinaa. Jitahidi sana kupima maradhi ambukizi ya zinaa. Sasa niweze tu kuambia dalili zipi za tezi dume ambazo utazipata, lakini pia nitakupatia na huduma ya kwanza kwa wewe mwenye changamoto ya tezi dume popote pale ulipo, ili uweze kutumia hiyo dawa na kuweza kurudisha ule uvimbe urudi katika hali ya kawaida, ama kuweza kukata ile ya hali ya kutokwa na mkojo mara kwa mara, hasa nyakati za usiku. Sasa dalili za tezi dume, kwanza ni kujisaidia haja ndogo mara kwa mara nyakati za usiku, lakini zingatia umri, kuanzia umri wa miaka 40 na kuendelea. Dalili ya pili ni kuweza kupata maumivu katika kibofu cha mkojo. Wakati unaanza kujisaidia unaweza kusikia kuna maumivu ambayo unayapata katika kibofu cha mkojo. Dalili ya tatu, unaweza kujisaidia lakini mkojo unakuwa hauishi. Unaweza kurudi ndani ukajikuta kwamba mkojo unaanza kudondoka tena katika unatoka matone matone katika nguo yako ya ndani. Dalili ya nne ya tezi dume, kuweza kupata maumivu ya kiuno na uti wa mgongo mara kwa mara. Dalili ya tano ya tezi dume, kujisikia uchovu wa mara kwa mara, lakini pia kuweza kupata maumivu fulani ambayo yanakuwa yanaanzia katika pande za miguu mpaka kichwani. Yaani kuna maumivu ambayo unakuwa unayasikia. Dalili ya sita ya tezi dume, unaweza kwenda kujisaidia haja ndogo na mkojo usitoke kabisa. Hii ni dalili ya hatari. Unaweza kwamba hii ni dalili ya sita, lakini ni dalili ya hatari. Unaweza kwenda kujisaidia na mkojo usitoke na unasikia maumivu kabisa. Kwa hiyo ile njia inakuwa tayari imeshafanyaje, imeshaziba. Sasa hii ni dalili mbaya mbaya, na usiombe ifikie katika hatua hii. Na ukiona dalili hizo zote umezipata, sasa nakaribia kufika huku, basi wahi mapema sana kituo cha afya ili kuweza kupata huduma, ama wahi kwa mshauri wako ambaye anayekushauri mara kwa mara ili aweze kukupatia huduma. Na kama unahisi kuna dalili za tezi dume, kwanza tafuta maua ya mlonge. Yale maua ya mlonge mnayoyaona ni tiba nzuri, lakini mnaweza mkadharau. Chuma maua ya mlonge ya kutosha, kisha chemsha. Ukisha chemsha upate lita 2. Hizo lita 2 hakikisha kwanza kuanzia asubuhi mpaka jioni huo umemaliza lita 2. Yaani kuanzia asubuhi saa 1 mpaka jioni umemaliza lita 2. Tiba hii inaenda kwa siku 7 mpaka siku 14. Utaweza kuona mabadiliko yaliyokuwa mazuri na tena ya hali ya juu kabisa. Lakini usisahau, kama mtaalamu na mshauri wako wa kila siku, nina tiba nzuri kwa ajili ya kuweza kutibu changamoto hiyo ya tezi dume. Namba zangu za simu jumlisha 255 752 16 38 38. Usisahau kunitafuta ili niweze kukupatia dawa iliyokuwa sahihi, dawa kwa ajili ya kuweza kutibu changamoto zako. Dawa zipo. Tezi dume inatibika bila ya upasuaji. Unapata dawa na unarudi katika hali nzuri kabisa.
Usisahau kunifollow, nitakufollow back.